Wenzetu kutoka nchi za SADC ambao walikuwa hapa kwa wiki moja ya wiki ya viwanda SADC, ikiwa inatangulia mkutano mkuu wa viongozi wa nchi za SADC, na wamekuja leo kutaka kujifunza, kubadilishana uzoefu kwamba Tanzania tunafanya nini kuhusiana na uchumi wa viwanda. Tumekuja hapa kuwaeleza kwamba moja ya mikakati ya nchi yetu kuendeleza uchumi wa viwanda ni kujenga haya maeneo maalum, maeneo huru ya viwanda ambayo yanakuwa yameandaliwa kwa ajili ya uwekezaji, kwamba ardhi ipo imeshatwaliwa na serikali, umeme upo, maji yapo, huduma zote zipo. Kwa hiyo wanachokuja wao kwa kweli ni kuja kuanza uzalishaji. Na tukasema huo ni hapa ni kama nisema ni kama mfano tu, kwa sababu sio eneo kubwa sana. Hapa tuko kwenye ekari kama 63. Lakini maeneo ambayo tutakwenda baadaye au yako katika mpango wa kuendeleza na mengine yameweza kuendelezwa ni makubwa. Mfano wa Bagamoyo ni kilomita za mraba 100. Ukienda Morogoro ardhi ni ya wanamiliki sekta binafsi, lakini ni zaidi ya ekari 8,000, 8,600, kitu kama hicho. Na hiyo Morogoro kwa kweli ina matarajio mazuri sana kwa sababu katikati yake itapita reli ya kisasa. Kwa hiyo viwanda vitakapokuwa pale kwa kweli vitapata huduma nzuri sana. Sasa kuna maeneo mengine Tanga, kuna Manyara, kuna Bunda, kuna Kigoma na kadhalika. Kwa hiyo nimewaeleza kwamba mkakati wetu ni huo na hivyo ndio tumeweza kuwatekeleza. Sasa kwa maelezo ya hapa kwamba waone mfano ni viwanda gani viko hapa kwa kuzingatia vipaumbele ambavyo viko katika mpango wa miaka 5. Nimesema kuna viwanda ambavyo vinazaa bidhaa ambazo ni sehemu ya mahitaji ya msingi ya binadamu. Kwa hivyo ni viwanda muhimu sana. Na sasa si tu kwamba vinatoa mahitaji ya msingi ya binadamu kama vile mavazi, kama vile chakula, lakini vile vile viwanda hivyo tunaangalia kuvifungamanisha na uzalishaji ambao wanafanya wananchi wetu wengi. Kwa mfano kilimo. Sasa hapa tutakwenda kuwaonyesha kiwanda cha kinatoa mavazi ya jeans. Lakini material ya jeans ya nguo ya jeans inatokana na pamba. Kwa hiyo katika mpango wetu ni kufungamanisha uzalishaji wa pamba uishie kwenye kutengeneza hizi jeans. Tutakwenda waonesha kiwanda kinachosindika na kufungasha kahawa inauzwa nje ya nchi. Nadhani mtaelewa moja kwa moja kwamba sisi tunalima kahawa. Kwa hiyo tunafungamanisha hiyo, badala ya kupeleka kahawa ikakaangwe sehemu nyingine, isagwe huko nje ya nchi, alafu inaweza kwa bei ghali sana, basi tunawapelekea ikiwa imekamilika na tumekwisha fungasha. Tutakwenda waonyesha kiwanda ambacho kinabangua na kinafunga vizuri sana vyakula vya aina ya mikunde, choroko, dengu, mbaazi. Sasa zinakwenda nje, lakini inakwenda katika hali iliyochakatwa na inakwenda na thamani kubwa zaidi. Na mwisho, lakini sio kwa umuhimu tu, tutaonyesha kwamba hatuzungumzii tu viwanda vya zamani na vyakula tu, tunaangalia pia dunia inakwenda wapi. So tutakwenda tukaonyesha kiwanda ambacho kinatumia teknolojia ya kisasa kabisa, ni cha pekee kwa Afrika hii tunasema kusini ya Sahara, na ni kiwanda ambacho kinazalisha hizi Mastercard, Visa card tunazotumia kwenye benki. Unaweza tukatengeneza kwa nchi yote duniani kwa sababu umepata huo uhakiki wa ubora kutoka huko huko kwa hao Mastercard, Visa, na hawatoi kama mtu hajafikia viwango stahiki vya usalama, vya matumizi ya teknoloji na uwezo wa kufanya.
Naitwa Dr. Somani na hii kiwanda ni cha Somani Agro Exports Limited. Hiki kinazalisha dengu, choroko na mbazi na ufuta na inasafirishwa nchi za nje kutoka hapo EPZA Ubungo. Nchi ambazo zipo zinaenda ni za Canada, Pakistan, India, tuna Malaysia, Singapore, South Africa, Doha, Qatar.
Majina naitwa Happy Njovu, ni mwanafunzi wa Mzumbe University campus ya Dar es Salaam. Katika ziara hii nimejifunza vitu vingi, lakini pia kitu kikubwa kilichonifurahisha ni kwamba naona namba kubwa ya wanawake ambao wako wanafanya kazi hii. Kwa kweli ni kitu ambacho kimenifurahisha sana, kwa sababu siku zote tunapigania kwamba mwanamke apewe nafasi, apewe nafasi kwenye jamii, apewe nafasi kwenye uongozi, lakini tunajua kwamba serikali yetu inajitahidi na tunaomba mheshimiwa azidi kuboresha zile sera ambazo zitamuempower mwanamke aendelee kufanya yale ambayo anaona yanafaa katika jamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.